Mikono yako miwili juu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Basi Mungu wetu ni mwaminifu. Namshukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa kipindi hiki ambao Mungu ametujalia neema hii. Baada ya hapa tutakuwa tunahitimisha mkutano wetu pale Tanzania sokoni. Namshukuru Mungu kwa wale wote ambao mmehudhuria. Nashukuru sana kwa yale ambao Mungu anayoyatenda. Meza ya Bwana utashiriki damu ya hii. Na wewe kama kuna mtoto, kuna mgonjwa yuko sehemu mbalimbali unaomjua, chama, ndugu na marafiki, itakuwa jambo la Asanteni sana. Rudia maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Basi moja kwa moja naona kuna mwimbaji mmoja, baada ya hapo utaimba. Isaya sura ile ya 38 mstari ule wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa utapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamujia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitakulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itakayo kwa Bwana, ya kwamba Bwana alitimiza jambo hili alilolisema. Bwana abariki neno lake. Biblia yazungumza habari ya Hezekia aliugua akawa hatari ya kufa. Kama vile una shida, una matatizo mbalimbali, uko kwenye hatari ya kukata tamaa, uko kwenye hatari ya kurudi nyuma, uko kwenye hatari ya kusema ya kwamba vitu vimegoma, uchumi umegoma, maisha yamegoma, hali imekuwa ngumu, matatizo yako mengi, hali umejaribu hili na lile. Hezekia alikuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu, lakini nabii Isaya akaenda kwake akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, hautakufa bali utaishi. Nami nakuambia mtu wa Mungu, jaribu ulionayo sio jaribu la mauti, bali Mungu anakwenda kukusaidia aondoe ile hatari ya kufa ili ukapokea uzima. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya huduma yako, tengeneza na mambo ya kilimo chako. Kipindi hiki cha msimu wa kulima, tengenezeni mambo yako kikamilifu, au utakufa bali utapona. Hezekia alijigeuza Akaelekeza uso wake ukutani, akamwambia Bwana ya kwamba kumbuka haya yote na kusihi na kwenda mbele zako. Watu wa Mungu, kanisa, Mungu anatoa himizo, tengeneze mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya biashara yako, tengeneza mambo ya kilimo chako, tengeneza mambo ya elimu ya mwanao. Jiachilie mbele za Mungu. Amua kutumika kikamilifu, amua kuachana na mambo mbalimbali, ili Mungu akapate kukusaidia, ili Mungu akapate kukutetea. Weka misingi yako kwa Yesu. Yesu ndiye atakao kusaidia. Tengeneza mambo yako kiusalama kabisa. Eleweka, njoo jitokeze, eleweka mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa aina gani? Siku tulizo nazo ni siku hatari, siku zilizojawa na nguvu za giza. Unatakiwa ueleweke. Eleweka umeokoka, eleweka unataka kutumika, eleweka we ni mtu wa aina gani. Acha roho za michanganyo, kuishi ni Kristo. Mungu anahitaji akusaidia. Kanisa lililoeleweka linafika mbali, mtumishi aliyoeleweka anafika mbali, mfanyabiashara aliyoeleweka anafika mbali, mwanapresi aliyoeleweka anafika mbali. Acha mambo ya michanganyo, acha mambo ya kurudi nyuma. Kama kuna dosari yoyote iliyotokea, ni kutengeneza kwa njia ya kuomba, ni kugeukia ukuta. Mtumishi wa Mungu aligeukia ukuta, Hezekia aligeukia ukuta, akatubu dhambi zake zote. Tuko katika nyakati hizi, tuko kwenye msimu wa Kwaresima. Tunahitaji tugeukie ukuta, tunahitaji tutubu dhambi zetu, tunahitaji tutubu dhambi za familia zetu, tunahitaji tutengeneze mambo yetu, tukiachana na maovu yote. Kumbuka siku tunaoishi ni hatari. Wako manabii wa uongo. Ombea mimea iliyo shambani, mwambie Bwana Yesu ya kwamba hapa ndio nitatoka. Nikitoka hapa nitatoa fungu la 10, nitatoa malimbuko, nitatoa shukrani. Naomba usiniache Mungu, tegemeo langu liko hapa kwenye kilimo hiki, ili nami nikutolee. Mungu nisaidie, leta mvua nzuri. Bwana Yesu, lindeni shamba langu, mifugo yangu, nisaidie. Fanya biashara na wewe hivyo hivyo, mwambie Yesu, nisaidie, niepushe na ajali, niepushe na madeni, niepushe na mitego, niepushe na wizi, niepushe na majaribu. Jipange sawasawa, ili Mungu akapate kukusaidia. Muombaji hivyo hivyo, mhubiri hivyo hivyo, muimbaji hivyo hivyo, jipange sawasawa, ili saitani akitafuta njia ya kupitia ili akapate kushindwa. Huyu Hezekia alitengeneza, lakini kuna nabii aliyomwendea akamwambia ya kwamba hili na hili litatokea. Nabii ni nani? Kiongozi wa madhabahu, kuhani wa madhabahu. Anapokupa mwelekeo, akikuambia msimu huu unahitaji uombe hivi, tii. Hezekia alitii alipoambiwa na nabii Isaya, hakumtukana, hakumdharau, hakusembea. Yeye aligeukia ukuta, akatengeneza, akasema, Mungu nisamehe, iwe ni dhambi ya baba nisamehe, iwe ni dhambi ya mama nisamehe, iwe ni kutokutoa natili na kuziondoa niliyoweka nisamehe. Hizi zinasimama mbele zangu kama kitanzi, naomba unisamehe Mungu, nisamehe Mungu, nitakaze. Akararua moyo wake. Aliporarua moyo wake akatengeneza mambo ya nyumba yake. Ndiposa tena Mungu akaona mtu huyu ametubu katika roho na kweli, akamtumia nabii mara ya pili, akamwendea akamwambia, ninakuongezea miaka 15 ya kuishi. Nami nakuambia unaonisikiliza, tengeneza mambo yako, tengeneza njia zako, mgeukie Bwana, amua kumtumikia Mungu katika kazi aliyokupa, katika uongozi uliopewa, katika sehemu unaosimama. Amua kumtumikia Mungu. Kule utakaomtumikia Mungu, Katika roho na kweli. Mungu atakuongezea miaka ile ambao wachawi walisema utakufa, walikupa siku moja. Mungu atakupa miaka 100, Mungu atakupa miaka 80, Mungu atakupa miaka 70, Mungu anakupa miaka, Mungu atakuongezea. Huyu aliongezewa 15, wewe utaongezewa zaidi kwa sababu ya kufanya kazi. Na kuambia sasa hivi siri kubwa ambayo iko kwa Mungu, mtu anaofanya kazi yake anaongezewa. Mungu atakuongezea mtaji pale unaofanya kazi yake. Mungu atakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Hebu amua kusimama, tengeneza mambo ya familia. Familia ikae pamoja kwa upendo, familia isali pamoja kwa upendo, familia ijue ya kwamba sisi tunaenda kanisani. Usiache mtu nyumbani, usiache mtu nyumbani, wala asiende huko, wala asiende huko. Siku hizi hata wahubiri wamekengeuka. Familia inapokaa pamoja, hata wewe mtu mume au mke unasikiliza mhubiri akahubiri nini. Mhubiri anaweza akahubiri vizuri, bado mwingine asikie vibaya, lakini mkiwa familia mnashiriki pamoja kwa upendo, huyu atakwambia pale mhubiri alikuwa anamaanisha hivi, alihubiri lile neno hivi. Ziko ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya madhabahu mbalimbali. Mwingine anasali huko, mwingine anasali huko, mwingine anasali huko. Wakikutana pamoja ndani ya nyumba wasirikiani. Mungu anapenda familia inayosali pamoja, inaokula pamoja, inayotembea pamoja. Leo hii unaweza ukakosa kuja, lakini wewe mwenzako atakuja kuwakilishe. Kama baba ni kiongozi na mama naye ni kiongozi, apewe heshima zake. Kwa hivyo kama baba yupo, mama anamwakilisha. Mama anapomwakilisha, familia iko pamoja. Mama ataenda mwambie kwa sehemu ya viongozi, leo kuna hili na hili linatakikana, anamwambia, mambo yanaenda vizuri. Tengeneza mambo yako. Kama ulikuwa na njia za kona kona, achana, hizi ni siku za mwisho. Kifo chacha, hacha kabisa. Tumujue Mungu, tumujue Mungu. Hezekia alipotengeneza mambo ya nyumba yake, maanake Mungu alimuongezea miaka. Na we Mungu akuongezee miaka ya kuishi. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza, achana kabisa. Waambie siku hizi ni hatari. Leo hii mmesikia marumbano, vita, misukasuko, mitetemeko, njaa, watu kuraruana, watu kuinukiana, watu kurogana. Hali imekuwa mbaya kwa sababu watu hawaaminiani. Haya, tuna wale wanaitwa fast learners. Unaongea kitu mara moja, anakishika, anakifanyia kazi na anafaulu. Tuna wale wanaitwa second learners. Anataka mchungaji ameongea, amemaliza. Akienda nyumbani anauliza mwenzake, wakitembea kwenda nyumbani, hivi pale mchungaji aliongeaje? Wewe mwelekeze vizuri, usimpoteze huyu. Huyu ni mtu namba 2, ni second runner. Anauliza mchungaji alihubirije, ni kitabu gani, alikuwa anamaanisha nini? Muweke vizuri. Kama alikosa kuelewa, mwambie alisema watu waende morning glory, watu wafunge, watu waombe, waondoe natili, wanaoweka madhabahuni wasiondoe, ili waishi miaka mingi. Tujenge kanisa letu, tulitangaze vizuri pale sokoni, pale njiani, tulinati vizuri ili na tuendelee. Na yuko mtu mwingine ambao ni third learner, mtu wa namba 3. Mtu wa namba 3 huyu ni gani? Anatoka hajaambiwa na jirani njiani, anafika nyumbani, analala siku ya pili, siku ya tatu anaenda kwenye miraba ya kulima, analima, wanakamata miraba ya parisi ya mahindi, korra korra, wamefika katikati, anamwambia hivi sasa pale Jumapili ilihubiriwaje? Na wapagani wapo, wazinzi wapo, walevi wapo, wamesikana wao mitaro, wanapalilia, wanaendelea. Huyu ni mtu namba 3. Ameuliza yule vizuri, anaanza kucheka. Ah, imekuwa hivi, ilikuwa hivi. Na yule mtu asiyookoka anasikia, mnaongelea nini? Ilikuwaje? Ah, anaiba watu, Anakupoteza. Na tena sasa yule asiyokoka anakuwa na mamlaka ya kuwahubiria nyie mliotoka kanisani, huyu ni mlevi, huyu ni mzinzi, lijitu liko hapo, umeoleta maneno ya kanisani madhabahuni, katikati ya miraba ya kupalisi ya mahindi, yeye lijitu limeinuka kuwa askofu, linawahubiria. Andiko linasema hivi, hamjui kusoma, iko namna hii, unakuwa mbaya. Wangapi wananielewa? Lakini tii, songa mbele. Unajua leo hii mtu wa Mungu unahisi, kesho hujui, hajuaye ni Mungu. Kama kuna mahali ulianguka, rudi, rudi mwanangu, fanya kazi ya Mungu. Kama unajua leo hii mimi sijui kuimba, kama wewe unajua kuimba na uko hapo, rudi uimbe, rudi uimbe. Kuimba uimbii mwanadamu, unamwimbia Yesu. Rudi ufanye kazi ya Mungu, unamfanyia Yesu, sio mwanadamu. Usikwazwe na mwanadamu, mwanadamu asikukwaze. Mwambie wewe ni mwanadamu kama mimi, na nyumba hii sio nyumba ya mtu, hii ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu, hakuna mwanadamu atakao kufukuza kutoka kwa nyumba ya Mungu. Hii nimeacha, hii sio kanisa, ili alifai watu namna gani? Hayo maneno yote namna gani? Wewe ndio kanisa, wewe ndio unakuwa hivi. Kanisa lijenge na hayo litakujenga. Wako wengi hapa, wengine wana shida na washukuru wanamaliza wenyewe. Wengine kama huyo mwingine mtoto wake akavunjika mkono, hata hakuniambia. Msiba wa mjomba hata hakuniambia, wa sangazi hata hakuniambia, wa nani ene hata hakuniambia, na hata akaendelea anasonga mbele. Lakini aliposonga mbele, ikifika mahali sio vitu kanisa, tusije tukatawaliwa na lipepo la kuongelea kila saa misiba misiba. Bwana nisaidie. Mtoto wako akiumwa mwambie Mungu, naomba uniponyee huyu mtoto. Akipona nakupa kutumikie, nakupa kutumikie. Huyu mtoto ukimfungua hatakuwa mali yako, hatakuwa mwombaji wako, hatakuwa kanisani. Mimi kama babake nitakuwa na mtuma mara kwa mara, nenda kanisani ufagilie, nenda ufanye kazi ya kanisa, nenda ufanye kazi ya kanisa. Haleluya! Unajua kuna mapepo mengine yanatoka kwa kufanya kazi ya Mungu. Wewe tu unakaa ni kuomba, hata kumtumikia. Weka mkono wako tu. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka umtumikie. Unapomtumikia katika roho na kweli, Mungu anakusaidia. Mungu haachi mtu wake. Mungu haachi mtu wake. Hata kama wanaamua wanakupangia wakumalize, Mungu atakutetea. Mungu ataondoa mitego kwa sababu unamtumikia. Anasema, kwa nini nimwache huyu anaonitumikia? Hapiwe, nani atanitumikia? Mpaka sasa hii mtu wa Mungu, Mungu anataka ununue kiwanja chako uchenge, lakini fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Uone Mungu akikusaidia. Uone Mungu akikutetea. Kazi ya Mungu haina hasara. Haina hasara. Watu wakikutukana bure, wewe achana nao. Angalia Mungu. Unajua mtu akikutukana tusi mbaya, alafu wewe ndio uliongea hilo tusi mbaya kwa watu, watakucheka. Ni heri unanyamaza kimya, nasema Mungu anisaidie. Wangapi wananielewa? Weka mikono yako miwili juu, funika macho yako. Ulikuwa mtumishi wa Mungu, rejea kwenye utumishi. Ulikuwa mwimbaji, rejea kwenye uimbaji. Ulikuwa mtoaji, rejea kwenye utoaji. Ulikuwa mshauri, rejea kwenye ushauri. Ulikuwa mtu wa Mungu, rejea, rejea. Tangu ulioacha kushauri, tangu ulioacha kuingia kanisani na kufanya kazi ya Mungu, haya mabaya yote ndiyo yamekupata. Hayo mabaya yote yamekupata kwa sababu ya kutokufanya kazi ya Mungu, kwa sababu ya kusira kazi ya Mungu, kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu ya wewe kutokutii.
Mungu anataka ufanye kazi. Wako wapi watakaofanya kazi? Hezekia alipoambiwa utakufa, akwenda kujibizana na yule aliyomwambia utakufa, alienda kwa Mungu. Na wewe wanaokutukana usiende kujibizana nao, wewe geukia ukuta, geukia ukuta. Achana na maovu mwanangu, achana na dhambi, dhambi itakuua. Achana kabisa, tumikia Kristo Yesu. Lipende kanisa lako, liheshimu, litegemeze. Twende kwenye mkutano, hubiri Injili, toa sadaka kikamilifu, futi wa madhabahu. Weka mkono wako juu namna hii. Baba, ninakuita kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua mikono yako miwili juu, funika macho. Mwingine yuko mahali hapo unateseka, lakini mambo hayaendi kwa sababu ya dhambi ya mzazi, awe ni mama awe ni yamekuwa magumu. Mungu anahitaji akusaidia mwanangu. Mungu anahitaji akusaidie. Funika macho yako, mwambie Mungu nisaidie. Umeweka nadhiri za aina gani utamtumikia Mungu? Ndikawa mama yako alisema yeye ni mwimbaji wa kwaya, akaachia kwaya njiani akaenda kuolewa, akakuzaa wewe mwanangu, natumikia kifungo cha machozi na shida. Endekawa mama yako aliahidi kanisani ya kuondoa nadhiri. Endekawa baba yako aliahidi ya kuondoa nadhiri. Endekawa familia yenu walitoa matoleo yao kwa mila. Endekawa walipewa walienda. Endekawa mali ulioolewa ni mali ya ng'ombe ziliyoibiwa, ndio maana nyota yake ikatoroka mwanangu. Endekawa ni majaribu, vita mbalimbali. Inua mikono yako tufunga macho, kuna nguvu ya Mungu inakwenda kuja. Oh my God. Mwanangu, umepigwa vita mara ngapi? Mwanangu, umepigwa vita mara ngapi? Mara ngapi umetafuta nyota imekataa? Mara ngapi umetafuta mtoto amekataa? Mara ngapi umetafuta utajiri umekataa? Mara ngapi umetafuta mali imekataa? Mara ngapi umetafuta amani imekataa? Mara ngapi umetafuta uponyaji umekataa? Orabosakarabayanda. Hezekia alimgeukia Mungu, alitubu dhambi zake kwa kumaanisha, alitubu dhambi zake kwa kumaanisha. Na wewe mwanangu, uko mahali hapo, matatizo ulionayo sio ya bure hayo, ni kwa sababu Mungu anahitaji utumike. Inua mikono yako miwili tu namna hii. Hapo ulipo unahitaji kuona watu ambapo Mungu alikuwa amewapa agizo la kufanya kazi, lakini akarudi nyuma, na tangu aliorudi nyuma ana maumivu makali moyoni, ana shida, mambo yamekuwa magumu, misukasuko, mitego, uharibifu. Nyanyuka kwa miguu yako pole pole, uje upige magoti yako hapa. Nyanyuka pole pole, mtumishi wa Mungu. Mungu anasema geuka, geukia ukuta, geukia ukuta uliyesabiki. Nisikilize, uko mahali hapo, kuna kazi uliyopewa lakini haufanyi ya Mungu. Mungu anataka raundi hiyo ufanye kazi yake. Mungu anataka umrudie ili akuonyeshe njia ya kupita. Mungu anataka aponye mwanao, lakini anahitaji umtumikie. Namba moja, umtumikie. Chukua hatua ya kusimama uje hapa mbele. Mtumishi wa Mungu uliokuwa umerudi nyuma, Mungu anahitaji urudie neema ile ya kwanza. Kuna sehemu ambao umeanguka, mtu wa Mungu. Ndio maana magonjwa haya hayaondoki, ndio maana shida hizo haziondoki, ndio maana matatizo haya hayaondoki, ndio maana unakuwa mtu wa madeni, mtu wa misukasuko. Mungu anataka utumike. Mungu anataka utumike, njia zako zibadilike. Mungu anataka utumike, mtu wa Mungu. Mungu anataka utumike. Tumika, aondoe mabaya yanayokupata. Tumika, jihusishe na kazi ya Mungu. Tumika. Inua mikono yako miwili juu. Mungu anataka utumike mwanangu. Mwanangu, mabaya haya yanakupata ni kwa Inua mikono yako miwili juu. Hebu mwambie Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu, naomba unisamehe dhambi zangu. Mabaya haya yamekupata kwa sababu ya kutokutumika. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nisamehe. Watu, hebu tubu, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nisamehe, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi nisamehe. Watu wanalia juu yangu nisamehe, watu wananitukana nisamehe, watoto wamenikataa nisamehe, biashara imenikataa nisamehe. Inua sauti yako na kuahidi Mungu anaenda kukusaidia mtu wa Mungu. Mungu akupe moyo wa kutumika. Toa mali zako kwa ajili ya Mungu, jitoe kwa ajili ya Mungu, simama kwa ajili ya Mungu, geukia ukuta, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya familia yako, tengeneza mambo ya ndoa yako, tengeneza mambo ya ndoa yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya utoaji, tengeneza. Naweka mkono wangu juu yako. Mungu akusaidie, akupe kile unaotafuta kwa kutengeneza mambo ya nyumba yako, ya familia yako. Familia inakulilia, baba anakulilia, mama anakulilia, watoto wanakulilia, majirani wanakulilia, jamii inakulilia. Nasema wewe ni mtu mbaya, nasema wewe ni kituko, inakuita majina mabaya. Tengeneza, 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 tengeneza. Baba, kwa neno lako watu hawa wainue kwa viwango vingine, wabadilike katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Unaweza ukarudi kwenye kiti chako.